Urais au wakala wake baada ya kuchukua fomu atalazimika kwenda kukusanya wadhamini kwenye kanda zetu zote 10. Kwenye kila kanda lazima apate wadhamini wasiopungua 100. Udhamini utatolewa na mwanachama ndio, lakini mwanachama huyo asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa chama ambao mwisho wa siku ndio utakuja kupiga kura ya kuamua ni nani awe mpeperusha bendera wetu wa nafasi ya urais.
Basi karibu tuangazie mchakato wa vikao vya kura za maoni, mchuano wa uteuzi wa nafasi za urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kama ambavyo utazishuhudia muda si punde, ni kwamba kuanzia Julai 4 mpaka 17 mwaka huu kutakuwa kuna kuchukua fomu, kutafuta udhamini na ni kwenye kanda na kurejesha fomu hizo. Lakini Julai 19 mwaka huu ni mwisho wa kurejesha fomu makao makuu ya chama saa 10 za jioni. Julai 22 mwaka huu kamati kuu kupendekeza jina la mgombea urais, lakini Julai 27 kamati kuu kuandaa baraza kuu. Julai 28 baraza kuu kuandaa mkutano mkuu, na Julai 29 mwaka huu kutakuwa na mkutano mkuu wa kumteua mgombea urais. Basi tuendelee tena kuangalia kura za maoni kwamba Julai 4 mpaka 10 kutakuwa na kuchukua na kurejesha fomu za ubunge. Hizi ni kwa nafasi ya ubunge. Lakini Julai 11 mpaka 17 kutakuwa na kuchukua na kurejesha fomu za udiwani, na Julai 13 mpaka 17 itakuwa ni kura za maoni kwa kamati za utendaji kwa maana ya zile za kanda. Lakini Julai 20 mpaka 23 kutakuwa na kura za maoni za kamati za utendaji kwa kupitia kanda, na Julai 24 kamati ya utendaji kuteua wagombea wa udiwani. Julai 30 mpaka 31 kutakuwa na kamati kuu kuteua wagombea ubunge. Tusogee tena katika kura za maoni, mchujo na uteuzi wa nafasi za ubunge na udiwani kwa viti maalum kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Agosti 4 mpaka 10, Julai 4 mpaka 10 kumradhi, kutakuwa na kuchukua na kurejesha fomu kwa ubunge kwa viti maalum, lakini Julai 11 mpaka 17 kutakuwa na kuchukua na kurejesha fomu udiwani viti maalum. Julai 13 mpaka 17 kura za maoni na kamati za utendaji. Julai 20 mpaka 23 kutakuwa na kura za maoni kamati za utendaji, na Agasti 14 mpaka 15 kutakuwa na kamati kuu kuteua wabunge wa viti maalum, lakini Agasti 14 mpaka 15 kamati kuu itakuwa inateua madiwani viti maalum. Hiyo ndio ratiba ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa nafasi kuanzia ngazi ya urais, udiwani, ubunge na hata viti maalum.